Kuhusu Feisal kwenda klabuni Simba, hilo halina shaka. Mwenye timu yake Mo Dewji amelizungumza swala hilo, lakini pia ikumbukwe semaji la kimataifa Ahmedally naye pia ameweza kuzungumza swala hilo hilo. Kwa upande wa pili wa klabu ya Young Africans ambayo Feisal ndipo alipotokea before kwenda Azam, nayo pia inaonekana na tetesi zote za Feisal kwamba msimu ujao akawepo na kujiunga na kikosi cha kina Pacome na Aziz Ki. Sasa lipi ni lipi na yapi ni yapi? La kweli ni lipi, la kusikiliza lipi na la kuacha ni lipi? Leo naenda kukusanua na kukuwekea sawa yote usipate mkanganyiko. Basi nakuomba kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi na familia yetu hii ya Soka Max TV, basi ni wakati wako wa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari zote zinazoendelea kuvuma na kutrend za michezo kutokea hapa hapa ndani ya Soka Max. Hii ndiyo sehemu pekee ambayo inakusogezea wewe mtazamaji na mpenzi wa michezo pamoja na burudani zote zinazotokea kwenye michezo. Sisi tunakusogezea pasi na shida yoyote. Sasa kwa upande wa Feisal Salum Abdallah ni miongoni mwa wachezaji ambao mahiri kabisa. Ukizungumzia viungo matata kabisa kwa hapa Tanzania, huachi kumzungumza Feisal Salum Abdallah. Ni miongoni mwa watu wenye rekodi kubwa na aliyofanya vizuri sana, isipokuwa baadhi ya mashabiki waliweza kudai kwamba Feisal alibugi sana kuondoka klabuni Yanga na kwenda Azam, kwani Azam ndio haiwezi kumfanya yeye kung'ara zaidi na hata kupata position na nafasi nyingine za kwenda mbali ama kimataifa zaidi. Ukiangalia timu kubwa mbili za hapa Tanzania ambazo zinafanya vizuri ndizo timu ambazo zimeweza kuwatoa wachezaji wakubwa akiwemo Thomas Ulimwengu na Mbwana Samatta, ambao wao sasa hivi ukizungumza mifano ya wachezaji ambao wameweza kunufaika zaidi na mpira ama soka, basi hutoacha kuyasema ama kuyataja majina yao ya hao watu wawili, licha ya kuwa kuna wengine wengi, lakini hao ni kama mifano ambao timu hizi zimeweza kuwatoa. Sasa kwa upande wa Feisal Salum Abdallah tunaona mkanganyiko kati yake kwamba ataenda timu ipi ambayo ime tayari kuweka vibunda zaidi kwa Feisal Salum Abdallah, japokuwa kuna tetesi zikidai kwamba Feisal Salum Abdallah muda wote atadondoka Yanga, kwani alionekana na baadhi ya viongozi kwenye kamati ya Young Africans. Licha ya kitu hiko hakitupi ushahidi wa moja kwa moja.